Kaka simama. I don't know why, lakini nimekuangalia alafu nikashangaa mavazi yako yamebadilika ghafla. Alafu ninakuona umevaa kama umenivalia kibaragashia. Unanisikia?
Ndio nakusikia.
Umevaa kibaragashia alafu umevaa na kanzu. Umevaa kibaragashia alafu umevaa na kanzu. Umevaa kibaragashia alafu umevaa kanzu.
Fichua.
Nilipokuwa kwenye maombi siku ya kuamkia leo, nilikuona wewe. Sawa?
Amena.
Umesimama. Nitakwambia kwa nini umevaa kanzu. Sawa?
Amena.
Umesimama, alafu ulipokuwa umesimama nikaona bahari imekuzunguka namna hii.
Mara nyingi nakuwa niko huko.
Mpigie Yesu makofi na vigelegele. Mshangilie Yesu. Tabiri nabii wa Bwana, prophesy.
Naomba tumuulize, si ndio? Amesema mara nyingi nakuwa kivipi?
Anakuwa huko.
Inakuwa kwenye maji huko baharini, wakati mwingine kama naogelea vile au navuka ng'ambo, au nakuwa katikati.
Nilikuona ukiwa katikati ya maji yamekuzunguka namna hii. Sawa? Na ndio maana nimekwambia uliposimama mavazi yako yakafanya nini? Yakabadilika. Unanielewa? Alafu nikaona bahari imekuzunguka namna hii, namna hii, namna hii, namna hii, namna hii.
Amena. Fichua. Fichua.
Maana yake ni nini? Maana yake marine spirit zinakufuata kwa kasi, yani roho za majini.
Sahihi.
Sahihi eh?
Sahihi. Fichua.
Yes. Yeah.
Yes. Okay. Kwa nini unasema sahihi?
Kwa sababu ni vitu ambavyo vinanitokea mara
Ni vitu ambavyo vinakutokea na unaviona na unajua mwenyewe.
Oh yes.
Yes. Ninaona maroho ya majini yanakufuata. Sasa hizi roho zenye zinakufuata, you can never move on. Huwezi ukafanya biashara au kazi ukakubalika au kuzalisha matunda.
hamna kila kitu.
Hamna kila kitu.
Yes, mpigie Yesu makofi kwa ajili ya nabii wake.
Haleluya Bwana.
Hallelujah.
Unanielewa vizuri?
Nakuelewa vizuri sana.
Yesu anaonyesha jina la Kevin. Jina la Kevin. Kuna mwingine naye anakuja hapo. Jose. Jose.
Jose ni kakaangu.
Oh yes, mpigie Yesu makofi makubwa na vigelegele.
Jose ni kaka yako. Jose ni kaka yako.
Mshangilie Bwana. Hallelujah.
Nakuona tena umebadilika. Umetoka kwenye vazi leupe umenipigia zile nguo za waganga. Nguo za waganga. Nguo za waganga. Nguo za waganga. Roho Mtakatifu nisaidie. Familia yenu nyinyi imefungwa sana hivi. Hivi.
Wote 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 ni sahihi kabisa.
Oh yes.
Hivi. Hivi.
Sijasikia makofi kwa Yesu.
Ulizisikia habari za nyumbani kwenu kwa habari ya kuwepo chifu? Yaani umeshasikia habari za nyumbani kwenu, habari za kuwepo chifu? Haujazisikia?
Sijasikia.
Haujazisikia.
Ndio.
Mimi nataka nikwambie leo.
Fichua.
Unanisikia?
Amina.
Nataka nikwambie leo. Nataka nikwambie leo. Ti mwingine naye kaja. Asante Bwana.
Yes. Prophesy.
Mwingine naye kaja hapo ananiambia mimi naitwa Freddy. Mwingine naye kaja ananiambia mimi naitwa Freddy. Mimi naitwa. Mbona wako wengi wengi? Mwingine naye ananiambia naitwa Paulo. Naitwa Paulo.
Paulo ni binamu yangu.
Paulo ni binamu yako.
Oh yes.
Paulo ni binamu yako. Nyumbani kwenu kuna mizimu ya ajabu sana.
Fungua.
Sahihi.
Nyumbani kwenu kuna mizimu ya ajabu sana.
Sahihi.
Yote mmefungwa namna hii, hakuna anayemcheka mwenzie kwenye familia yenu.
Ni sahihi.
Unanielewa vizuri? Yale majini yanapokuwa kuna vitu ambavyo wanakuwa wanakufanyia.
Amina.
Unasikia?
Sahihi.
Unapokuwa umelala. Jambo la kwanza, unafanya mapenzi ndotoni.
Ni sahihi. Alright.
Yes.
Yule kiumbe mwenye unaota uko naye, mnafanya mapenzi, anakaa hapa.
Ni sahihi. Na kilichonifanya nifike mahali hapa, kwanza mimi hapa nikuaga napaona kama vile si wacheza mieleka si vipi, yaani kwenye hili jengo,
Jesus.
na nashangaa tu kilichosababisha nifike. Nilipita kwenye mtandao, Lakini wakati nipita kwenye mtandao mara nyingi siku mbili tatu hizi nimekuwa yani nikiongea tu mwenyewe barabarani, nikiwa kwenye usafiri, nikawa namuuliza Mungu, lakini siku tu ikatokea ile ilikuwa majuzi, nikasema tu ngoja nipite mahali hapa. Na chanzo cha kupita mahali hapa, nilimuona mtumishi akiwa amefundisha kwa habari ya madhara ya kuota unafanya mapenzi na athari zake.
Mapenzi ndotoni. Mpe Yesu makofi kwa ajili ya baba yetu.
Yes, Shangil.
Haleluya.
Na baada ya kusikiliza yale mafundisho, yani vitu vyote vyote alivyoviongea ni vyangu mimi, vinanihusu mimi mwenyewe.
Yes.
Mpe Yesu makofi kwa ajili ya uinjilisti huo.
Shangilia.
Na hiyo shida nilionayo hata familia yangu yote mpaka wadogo zangu, sababu mimi kwetu ndo wa kwanza, lakini kaka yangu yule tumechangia baba. Kwa hiyo kwa mama yangu na kwa baba yangu mimi ni mtoto wa kwanza na wa kiume peke yangu.
Okay.
Kwa hiyo matatizo yale in means in general wote hata familia wanayo, yani vile vile. Na vingine nadhani
Yanajitokea yale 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 yale.
Yes.
mara nyingi nakuwa nasikia maumivu kuna wakati kwenye kiuno, hata kama nikiwa sifanya kazi yoyote najisikia kuchoka, yani kuumia kama kuna kitu kinakuwa kimenifunga. Hata ile siku nimekuja mtumishi anawafungua watu hapa, kweli niliona nguvu ya Mungu ipo, kwa sababu kuna dalili na ishara niliziona kwenye mwili wangu.
Yes. Hallelujah.
Haleluya Bwana.
Yes.
Kuna ishara niliziona nyingi sana. Kwa hiyo nilijiona tofauti. Hata nipo kanyaga tu hapa kuna kitu nikawa nimekiona.
Oh yes.
Mpe Yesu makofi ya shangwe. Unakumbuka Alhamisi nilikwambia nini?
Uliniambia niendelee kuja, kuna vitu utanieleza.
Mungu ataongea na wewe.
Amina.
Yesu alikuwa ananizuia nikitaka kukutabiria, ananiambia hapana. Kwa nini? Alitaka kwanza imani yako ikue.
Yes.
Amina, amina, amina.
Kwa hiyo ulipokuja Ijumaa tena nikataka nikutabirie, unakumbuka?
Nakumbuka.
Akanizuia tena akasema Jumapili ataongea na wewe. Finally leo ameongea na maisha yako.
Oh yes.
Amina.
Hallelujah. Mpigie Yesu makofi na vigelegele.
Amina.
Yesu anakupenda sana, sawa? Na kwa sababu umekuza imani yako kupitia huyu mtumishi wa Mungu, wewe ulivyokuwa unaona anafungua tu, atakufungua hii kitu itatoka.
Amina, amina.
Kwa nini? Kwa sababu uko kwenye familia, ni vitu vinatembea kama vitu vya kurithi.
Ni sahihi kabisa.
Ni sahihi.
Yes.
Yesu atakufungua, sawa? Kwa sababu umemwamini na umekuza imani yako.
Amina.
Haleluya Bwana. Asante Yesu.